Tuzingatie sheria za usalama barabarani, na hiyo ni sehemu ya ajira. Tuna jukumu ya kutunza hizo bajaji ili wewe utakapomaliza huo mkopo kule kwa NMB, bajaji basi ionekane mpya, ili uweze kupata faida na zaidi, na pengine ikuzalishie bajaji nyingine, umwajiri mtu mwingine aweze kufanya hivyo, kwa sababu kutoka kwenye kukopa bajaji kwa milioni 18 hadi kwenye milioni 9,600,000 hivi na 36 ni nafuu kubwa.
Lakini kama nilivyosema, kurejesha, jitahidi kwenye kurejesha, mzingatie sheria za barabarani. Tunaona kwa kweli ajali nyingi zinatokea barabarani na zinapoteza maisha ya vijana wengi.
Mimi niwashukuru sana watu wa NMB kwa kutoa fursa kwa vijana wetu hawa waendesha bajaji. Nilichokuwa naomba tu ni kwamba natamani sana hawa vijana ambao watakabidhiwa hizi bajaji leo wawe waadilifu, wakafanya kazi vizuri, kwa sababu wakiamini kwamba hizi fedha ambazo zimetolewa kwa ajili ya kuwezesha wao ni za watu wengine, wafanye hivyo ili watu wengine waweze kupata nafasi ya kupata mikopo hiyo.
Sisi tunaweza tukaisema tukawaambia watu wa NMB hatuwezi kuangusha. Tunamwomba Mungu tusiwaangushe, ili kuna wenzetu pia wanaokuja. Ina maana sisi kurejesha kwetu sisi vizuri ndipo kuwafanya wenzetu nao waje kupata hizi bajaji.
Ni waase madereva wenzangu ambao wanaenda kukabidhiwa hizi bajaji leo, tukawe waaminifu, turejeshe marejesho kwa uaminifu, ili yule ambaye naye alikuwa na lengo la kukopa bajaji kesho naye apate mwanga wa kujua kwamba namna ya kukopa bajaji na namna ya kurejesha kupitia wale ambao walishapita, ambao tumetangulia kama sisi.